Swala zima la Cristiano Ronaldo ambaye tulikuwa tuna wasiwasi atarudi hatorudi, klabu anataka abakie, yeye mwenyewe anatafuta Champions League football, lakini hatimaye jana ametinga kambini, labda ni leo eh?
Jana au leo? Ni leo. Yeah.
Na mzee Fergi naye nasikia naye baada ya kuona vile naye akatinga kwenye kambi kutaka kujua labda kipi kinaendelea.
Akatinga. Yeah.
Labda wewe situation nzima ya Ronaldo mpaka leo kuingia katika kambi ya mazoezi au kujiunga na timu unaizungumziaje?
Mimi nadhani hakuwa na choice, inabidi aende. Unajua utake usitake, nenda kaseme nini kile unachotaka. Lakini kwenda na ajenti wake ina maana ni kuhusu masuala ya uhamisho na kutojiunga kwenye kambi na wenzake. Ni inathibitisha kabisa kwamba kuna tatizo, na kama hizi uvumi ambao upo kwamba anataka kuondoka. Lakini nadhani Manchester United, Ten Hag anajaribu kumwacha pale kwa sababu kwamba inabidi replace.
Ndio.
Na huu muda umekuwa mfupi na dirisha sio kitu rahisi. Unajua watu kama Manchester United ni timu kubwa duniani. Kwa hiyo lazima wachukue mchezaji quality ya Ronaldo, na mazungumzo yanakuwaga ya wachezaji sio kama tunavyodhani sisi straightforward.
Ndio.
Inachukua muda, uvumilivu. Kwa hiyo nadhani Ronaldo kawachanganya kidogo.
Okay.
Na nadhani mpaka sasa hivi sijasikia timu yote kwamba imetaka kumnunua. Tumesikia kulikuwa na uvumi kwamba Bayern Munich, lakini kama wanaingiza na kutoa.
Wananusa.
Juzi hapa kuna uvumi mwingine Atletico Madrid, lakini upande wangu mimi sioni kama hilo lita nini fanyika. Sasa na kwa umri wake ulivyo, angalau bado ni anafunga magoli, lakini sidhani mkimnunua Ronaldo kwenye timu mnataki riski kubwa.
Ndio.
Formation yenu mnapocheza hasa kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani Ronaldo kwenda na agent wake Mendes na Ferguson ambaye ana influence kwa Ronaldo kwa pale, nadhani ni kuhusu mambo ya uhamisho.
Kwa Ronaldo ya.
Lakini je, Ten Hag na tunavyosikia habari zake kwamba ni yuko na msimamo mkali, atakubali kuchezewa hivi au atamwachia aende? Ndio swali kubwa hilo.
Sawa. Tuzame labda Abdurrahman, kwa kweli swala la Ronaldo tutizama kiundani kabisa, tunatizama kwanza age, pili mshahara, alafu yeye mwenyewe anakuwa na demand kuwa lazima acheze Champions League, lakini zikaja habari kuwa Far East wanataka sijui kama alisema au watu walikuwa wanazungumza kuwa anatakiwa au anataka kwenda Far East. Question ikaja, je, uko Far East atapata kucheza Champions League? Jawabu likawa Champions League kule ipo, lakini it's not gonna be like European Champions League. Labda wewe unasemaje, ni vitu ambavyo vimetia ugumu ni age na mshahara, kwa sababu vilabu ni Chelsea tu ndio tunasikia tetesi alikuwa anasema na Bayern na Atletico baadaye wakanusa na kunusua.
Sawa sawa, nadhani huwezi kusema kwamba kuna klabu inamtaka Cristiano Ronaldo Manchester United mpaka pale itakapotokea timu ambayo itabidi na kuonesha interest za wazi kabisa, na mpaka sasa hivi hakuna hata timu moja imebidi kutaka kumnunua Cristiano Ronaldo. Na nadhani pia klabu ambazo pengine zingemtaka zimevunjwa moyo na kauli ya kocha wa Manchester United Erik ten Hag aliposema wazi kwamba Ronaldo hauzwi. Na hali ya Ronaldo mpaka sasa hivi ni utata, kwa sababu imeripotiwa kwamba Ronaldo anarudi kambini, lakini amerudi kambini kama alivyosema mwenzangu Mavemba na kocha na agent wake, huku Manchester United ikimwagizia father Sir Alex Ferguson kwenda.
Agent Mzee Fergie aje.
Inaonekana kilichokuwepo ni negotiation, kwa sababu hata Manchester Evening News leo wameripoti, watu wenye habari za ndani kidogo za Manchester United kwamba bado hakuna makubaliano baina ya Cristiano Ronaldo na Manchester United na haijulikani nini kitakachokuwa, na leo hakufanya mazoezi na Manchester United.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hali bado ni tete, na nini Ronaldo anataka ye mwenyewe ndo anajua, kama ninavyoongea kila siku, lakini inaonekana ama Ronaldo anatikisa kibiriti labda, kwa sababu kuna suala lile ambalo tulilizungumzia kwamba Manchester United wachezaji walikubali ule mkataba kwamba wasipofanikiwa kuingia kwenye Champions League wanakatwa 25% ya mshahara.
Okay. Champions League. Okay.
Sasa sijui labda yeye anataka kutikisa zake zisikatwe, au kweli anataka Champions League, au yale ambayo tuliyazungumza kwenye vipindi vya nyuma kwamba ana hofu ule kwamba Erik ten Hag ni kocha mwenye msimamo, hivyo hatoruhusu yeye awe mtu mwenye influence kubwa kwenye timu, na kwa hivyo angeweza kukaa benchi na vitu kama hivyo. Ndio mambo ambayo anahofia, hatuwezi kujua, lakini inaonekana bado hakuna makubaliano baina ya Manchester United na Cristiano Ronaldo.
Okay. Labda Naji, kwa upande wako wewe unalizungumziaje ni sakata zima la Cristiano Ronaldo?
Labda mi niseme kwamba hili jambo linahusiana zaidi na upande wa kibiashara kuliko uchezaji wake mwenyewe Cristiano Ronaldo, kwa sababu sioni haja yeye kutaka kulazimisha kutoka Manchester United, na tuliona kipindi ambacho yeye amekuwa Juventus na alitakikana na Manchester City, ambapo alipeleka moyo wake zaidi kurudi Man United kuliko kwenda Man City, na nadhani kama ingekuwa ameenda Man City labda ingekuwa ubora kwake zaidi. Sasa yeye kutaka kuondoka hapo sielewi, kwa sababu Cristiano Ronaldo ameweza kuachieve mataji yote ya club level, nikisema ya kibinafsi na kiclub as a whole, vikombe vyote utakavyotaja yeye ameshavipitia. Kwa hivyo mimi sioni haja kwake yeye kulazimisha kutaka kutoka Manchester United. Sioni sababu hasa, kwa sababu hazionekani klabu ambazo zinamtaka kwa sasa, na kama zipo hazijaonekana, haijajitokeza klabu yote kubwa ile ambayo inatambulika kwamba okay, Cristiano Ronaldo kama atakwenda, pengine kuna possibility ya yeye kuperform tena kwenda level ya juu. Sasa sielewi hasa kuna matatizo gani yeye na Man United kumfanya yeye apate kutoka. Mimi naona anajifanya kujiweka kwenye position ya kuwa unstable, kwa sababu okay, anatoka anakwenda wapi? Ni zaidi kutaka mshahara mkubwa ama hataki kucheza kwenye level ya chini. Siwezi kusema Man United wako kwenye level ya chini, lakini kwa kuwa mashindano labda watakaohusika kama ya Europa ni labda hajawahi kucheza pale, sikumbuki lini aliwahi kucheza, kwa sababu toka acheze Man United kwenda Real Madrid kwenda Juventus amekuwa kwenye level ya Champions League. Sasa labda kwake yeye anaona ni kiwango kinashuka, pengine kuna mambo ya kibiashara labda advertisement, biashara nyingine zinazosponsor yeye, pengine atakuwa amekosa mapato fulani ndio yanafanya yeye atoke. Hayo hatuwezi kujua kiundani, ni mpaka yajitokeze baadaye kwa kupitia agent wake, pengine ataweza kueleza. Mimi naonelea kwa sasa kama Ronaldo kweli atakuwa loyal, ni bora aendelee kucheza amalize huu msimu, kwa kuwa ni yeye mwenyewe aliupeleka moyo wake kujisajili tena na Manchester United kuliko kwenda Manchester City wakati alipokuwa yuko Juventus anatakikana na klabu hiyo.